Watu wasiojulikana wenye silaha leo wamelishambulia kwa risasi gari la waziri wa kazi na uchukuzi wa Uganda katika jaribio la kutaka kumuua, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya nchi hiyo. Washambuliaji walimuua binti ya waziri huyo na dereva wake. Msemaji wa jeshi na vyombo vya habari wamesema waziri huyo ambaye ni kamanda wa zamani wa jeshi alijeruhiwa. Kituo cha televisheni cha Uganda NBS kimeripoti kwamba washambuliaji wanne waliokuwa kwenye pikipiki walifatua risasi kwenye gari lililokuwa linatembea au linambeba Jenerali Katumba Wamala. Shambulio hilo lilitokea katika kitongoji cha Kiasasi mjini Kampala. Mbunge Chris Baryomunsi amethibitisha kwamba binti wa waziri huyo Wamala ambaye alikuwa naye ndani ya gari hilo aliuawa. Miaka ya karibuni kumekuwa na visa kadhaa ambavyo ni vya mauaji ambavyo havijawahi kufanyiwa uchunguzi wa kutosha, pamoja pia na vifo vya kushangaza vya maafisa mashuhuri katika nchi ya Afrika Mashariki ambayo yamechochewa na uvumi juu ya wahusika na nia yao. Miongoni mwa waliouawa ni mbunge, afisa wa polisi wa ngazi ya juu, mwendesha mashtaka mkuu nchini humo na viongozi wa Kiislamu pamoja na wengine. Karibu mauaji yote hayo yalitekelezwa na watu waliokuwa kwenye pikipiki.